Ambapo magazeti yalipoiacha taarifa ya CAG na kujielekeza kwenye maoni binafsi ya Zitto. Mheshimiwa Zitto alianzisha ya kwake tu. Sasa tukawa na ma CAG wawili. Sasa kwa maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu hiki ni kitu kipya, sio based kwenye ripoti ya CAG, inabidi umhoji na yule mwingine ambaye anatuhumiwa humo kwamba amepoteza shilingi milioni 800 bilioni. Ni pesa hii kwamba haionekani. Hiyo ni yake, wala hata CAG hakusema. Na ndio maana mkurugenzi wa habari akasema jamani, ebu elezeni, mbona mnakiuka maadili, hii kitu kipya wala haimo kwenye CAG. Kule kuuliza tu imekuwa nongwa na hakuna hata moja aliyesimamishwa kwamba unasimamishwa kwa sababu ulimnukuu Zitto wa ACT. Mimi naomba tukusema kwamba mkurugenzi wa idara ya habari alifanya hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya huduma ya habari, hakukosea popote. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Joseph Kasheku ameongelea hali ya wanatasnia wa filamu, wapo wengi sana hapa, kuwa ngumu mno na hivyo wanasababisha kujihusisha na kula michango ya misiba, pili kuendesha madanguro. Mheshimiwa, napenda kumwelezea Mheshimiwa Msukuma kupitia kwako Mheshimiwa Spika kuwa vitendo hivyo havikubaliki kisheria. Ni kosa la jinai kuendesha madanguro. Ukisoma Penal Code Cap 16 ni kosa. Lakini mimi naomba tu nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani asilichukulie hili kwa nguvu. Mimi nadhani mheshimiwa alikuwa anatia tu chumvi kidogo ili asikike zaidi hapa. Mimi naelewa vijana wetu wa filamu wanafanya vizuri kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza naweza pia kusema katika historia ya tasnia ya filamu, wizara imeingilia kati mikataba ya wanatasnia wa filamu. Kwa mfano kampuni ya Jerusalem ya JB na kampuni ya kijana wetu Kigosi RJ zilipo jumla shilingi milioni 32 kwa intervention ya wizara. Bodi ilikuwa pale kwa niaba ya wizara ikafanya kazi nzuri sana. Sio hiyo tu, tuna mifano mingi ambapo kampuni Steps huyu Hussein Kim amelipwa shilingi milioni 18 na kampuni ya Proin Promotions na Papzi. Mheshimiwa, nataka kusema tu kwamba hebu rudi kwenye kitabu changu cha hotuba, tumefanya mengi sana kuweza kuisaidia tasnia ya filamu, lakini sanaa nzima. Mimi najivuna katika kipindi changu nimeweza hata katika kutetea vijana wetu wasanii wawili wanamuziki wameweza sasa hivi kuwa mamilionea kwa sababu wamelipwa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa haki ambayo ilikuwa inapotea, na bila wizara kusimama kidete wasingepata hiyo pesa. Mheshimiwa Mwakajoka, uhuru wa habari, asante Mheshimiwa Spika kwa ufafanuzi uliotoa. Unajua uhuru anaoililia Mheshimiwa Mwakajoka mdogo wangu pale, sijui ndio ule uhuru wa mtu anaamka tu asubuhi anaamua kumfungisha ndoa Dr. Mwakyembe na Halima Mdee. Maana ndio uhuru mnaotaka huu, na bila kujali kwamba unafanya hivyo, sisi watu wengine tuna familia, tuna watoto, ina impact kubwa sana, lakini ndio uhuru tunaotaka. Amekaa tu mtu, na mimi uzuri wake niko nimeomba TCRA wataalamu waangalie nani, sitaki kumtaja jina hapa, mtu mzima na familia yake kakaa nyumbani anaanzisha ruma za kipuzi kama hizo. Sasa hizo turuhusu, itakuwa nchi gani hii? Itakuwa nchi gani hii? Ndugu zangu, nisisitize tu, ndugu Mwakajoka umemwongelea Ansbert Ngurumo, mimi nafikiria wengine waachie tu. Waache wajitetee wenyewe, kwa sababu nikisema wewe, leo mimi niletea hapa ushahidi kwamba Ngurumo amewahi kutuhumiwa na serikali hata siku moja, ndio utagundua kwamba watu wengine wanaenda Ulaya ni mshiko tu. Kwa kweli hajatuhumiwa na mtu yoyote yule.